Hii ni exclusive interview na mzee Abdul, babake Diamond Platnumz, Nasibu Abdul huyu ambaye unamfahamu anafanya vizuri kwenye game ya BONGOFLEVA. Tunaye mzazi wake by the way, atazungumza mawili matatu ikiwa ni mwishoni mwa mwaka 2017, tunaelekea ukingoni mwa mwaka huu. Mzee wangu, heshima yako.
Na alhamdulillah rabbil alamin, mimi niko salama nashukuru.
Nashukuru sana. Hivi unaweza kutupa labda tathmini kidogo kwa mambo mawili matatu ambayo ameyafanya mwanao mwaka huu 2017? Wewe kama mzazi kwanza, unaweza ukayazungumziaje ikiwa ndo tunaelekea ukingoni mwa mwaka huu?
Mimi kwanza kabla yote namshukuru Mwenyezi Mungu kutupa afya njema, kumpa mhusika mwenyewe mpaka mmenifanya mimi kunijua, kumpa afya njema.
Ndio.
Namshukuru, aendelee kuendelea na zaidi, kusema kweli amefikia mbali mpaka katika kiwango chake mpaka sasa hivi ameendelea.
Ndio.
Na iko mbali, ametoka kujaribu kutembea kwa sehemu baada ya sehemu, kwenda kuangalia wanamuziki wenzie, kumpa fikra, mawazo, maendeleo. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kusema kweli. Mwenyezi Mungu ampe moyo wa muziki kuendelea kama kazi, na ampe afya njema, amalize mwaka mpya. Mwenyezi Mungu kwa ufupi tu amtolee husuda na mambo mengi mengi ambayo yanatokea kwa binadamu wengine.
Okay.
Ndio.
Yeah, kwa huu mwaka 2017 kuna kitu chochote ambacho utakikumbuka ameshakufanyia, labda hata kile kinachoonekana kwa macho utaweza kukisahau kwa mwaka huu?
Kusema kweli hajawahi kunifanyia kitu ambacho cha kuonekana kwa macho, ila katika fadhila za kiundani mwenyewe nafsi yangu najua zaidi.
Okay.
Mara nyingi napenda sana akinipa kitu, sipendi watu wakijua kitu kwenye magazeti au vipi. Kusema kweli nashukuru kwa nafsi yake mwenyewe, anajitahidi kusema kweli, akiwa yeye na dada yake Queen Darleen pamoja wote.
Okay. Queen Darleen nayo unamzungumziaje ikiwa yuko kwenye chini ya lebo ya kaka yake na swala la muziki wake?
Queen Darleen kusema kweli alikuwa anashuka. Alikuwa anashuka ila Mwenyezi Mungu mkubwa. Baada ya kukaa mida si muda kwa na kaka yake akanieleza, nikamwambia itakuwa vizuri. Kapata mwongozo kusema kweli. Sasa hivi anainukia. Ila tunasema aache mambo ya kifuzi, afanye kazi. Mwenyezi Mungu naye atamjalia kama alipofikia kaka yake.
Jambo gani ambalo ulipendi unaliona sana kwa Queen Darleen? Ulipendi sana na unakosa tu nafasi ya kumwambia, labda kupitia hivyo unaweza ukazungumza naye?
Kikubwa mimi napenda hicho kukipenda, napenda awe na heshima tu kwa mtoto mkubwa mdogo, asiwe na dharau. Kwa sababu kwenye kiwango alichokifikia basi bado ndo kwanza anaanza kazi. Basi awe apende, awe na heshima, mdogo kwake awe mkubwa, mkubwa kwake awe mkubwa zaidi.
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.